Haja ya kunifuta machozi ikiwa wewe ndiye ambaye unanisababisha mimi nilie. Jamila, umeupasua moyo wangu vipande vipande, umeniumiza, umepoteza furaha yangu, sina tena bashasha.
Shunda, ukisema hivyo unanikosea. Unajua fika moyo wangu upoje kwako. Bado unanifikiria vibaya.
Sikukosei, nachoongea na kimaanisha wewe ndiye ambaye umenikosea. Kwani ulishindwa kusubiri? Hauna subira wa kunifanyia haya eh? Ulipenda niumie, sio? Sawa sawa, nipatie huyo mtoto.
Nikupe mtoto?
Yaani nilijua linavyowaka mzee, mimi naona kama linaniwakia kwenye tumbo. Nina njaa hapa mwanangu, wala haisemeki.
Yaani kwa bahati mbaya shangazi, mfukoni mwangu sina hata 100.
He. Na mimi ndani sina hata akiba. Basi msubiri kaka yako arudi, maana sijui kaenda wapi tangu asubuhi hapa sijamuona. Arudi hapa tugee kama ana senti kidogo tukanunue hata chakula.
Ah, labda hivyo shangazi. Ndio huyo sasa kafika mwanao.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Yaani tulikuwa tunakuzungumzia sasa hivi hapa. Mwanangu hapa nilipo nimeamka leo na ubao na njaa. Hapo ulipo kama una akiba hata shilingi 3,000 tusaidie tukanunue samaki tupike tule. Maana wewe ndugu yako hapa mia nyekundu hana.
Sawa, haina shida. Si 7,000 7,000 nayo.
Upo sawa kweli wewe?
Ah, mimi niko sawa mbona?
Nimekwambia kama una shilingi 3,000 tusaidie tukanunue samaki. 7,000 tena mwanangu nipe.
Sawa. Haina shida. Iko ndani. Nakuja, ngoja nikalete. Sawa, sawa. Nakuja.
Wewe Kisiwa, huyu ndugu yako ipo sawa kweli?
Shangazi, au ni juu yako wewe na mwanao. Mimi hanihusu.
Mbona unakaa mtu alochanganikiwa? Namwambia 3,000 ananiambia 7,000. Eh?
Oni zalilo.
Huyu atakuwa na neno huyu. Huyu atakuwa na neno analificha Kisiwa.
Ewa. Karibu mke wangu.
Asante.
Umekawia kurudi mke wangu. Si unajua mimi weekend waga stock. Kama siendi kazini waga napenda nikae ndani na mtoto wangu na mke wangu. Na mkiwemo humu ndani kidogo nyumba inachangamka, mara mtoto kalia, mara kafanyeje. Ndio kitu napenda, ndio kitu na enjoy.
Umezoea vibaya mume wangu.
Ah. Lakini mbona kama haupo sawa?
Nipo sawa mume wangu.
Sikiliza mke wangu. Mimi unajua tumekaa muda mrefu eh? Kuna kujua vizuri. Kama upo sawa na kufahamu, na kama haupo sawa pia nakufahamu. Mpaka nakuuliza hili swali, maana kuna kitu nime notice like you're not fine. Niambie kuna shida yoyote?
Hamna, nipo sawa tu.
Kama hauna salio niambie mke wangu, sio na wasiwasi kabisa.
Sina shida yoyote mume wangu.
Kama upo sawa basi naomba mtoto nichezee kidogo. Wewe mambo. Mambo. Iyo. Ah. Eh? Buju buju.
Sasa mume wangu, naomba niende chumbani mara moja nikapumzike.
Haina shida, mimi niko nacheza na mtoto hapa.
Mzigwa, nimechoka kusubiri. Kila siku umekuwa mtu wa kunisubirisha tu. Hebu niambie basi, lini utanipa jibu langu? Maana nakupenda sana Mzigwa.
Ina maana Kisiwa, hilo jambo tu bado unaendelea nalo kulifuatilia?
Ni kwa sababu nakupenda sana Mzigwa. Nimekuwa mtu wa kufikiria ni lini nitapata nafasi kwenye moyo wako. Hebu niambie basi, ni kitu gani kinakupa ugumu wa wewe kuwa na mimi?
Mimi nadhani haitawezekana kwa sababu kaka yako na dada yangu tayari wako kwenye mahusiano na tayari wameshazaa mtoto. Kwa hiyo si vema kuwa we na mimi ni wapenzi, itaonekana sio vizuri kabisa.
Unajua kakaangu ni mkosefu. Haiwezekani anakuwa na mke wa mtu tayari. Yule ni mke wa mtu, ameshaolewa tayari. Sababu sio mtoto. Ila mimi nahisi mimi na wewe bado tuna nafasi kubwa sana kuanzisha mahusiano yetu yaendelee. Hivyo basi naomba unifikirie kwa sababu nakupenda sana.
Mimi nadhani tubaki tu kuwa ni mabesti hivyo yani, kwani haitowezekana kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya kwangu mimi.
Mimi sihisi kumpenda mwanamke mwingine, maana ni wewe tu ndo ambaye umejaa kwenye moyo wangu. Nakupenda sana Mzigwa. Naomba ulifikirie hilo.
Endelea kusubiri, huenda hilo hitaji lako ambalo unalohitaji unaweza ukafanikiwa hapo baadaye, ila kwa sasa acha nitafakari.
Kisiwa, inaonekana bado unanipenda na najua kabisa unanihitaji. Mie pia nakuhitaji, lakini nashindwa kukuambia. Kisiwa, endelea kupambana, naamini itafika wakati ombi lako litakubalika. Nakupenda. Sijui hata nifanye nini. Ni kijana mtanashati, unavutia. Mie pia nikikuangalia natamani hata nikukumbatie, lakini sihitaji nikuambie mapema. Kisiwa, jipe muda tu.
Kisiwa, mimi ni shangazi yenu, na shangazi siku zote anasimama kama baba. Nyinyi ni wanangu na wajua vizuri sana. Ukiwa wewe upo sawa na kujua, na Shunda akiwa ipo sawa namjua. Nyinyi nimewalea tangu mkiwa watoto wadogo, kwa hiyo mazingira yenu yote mimi nayafahamu. Hivi unaweza kuniambia kaka yako kitu gani ambacho kinamtatiza na mbona hayupo sawa kwa sasa?
Shangazi bwana, yupo sawa tu. Tena labda ni matatizo yake tu kwa sababu hana kazi. Ndio unapomuona vile yani. Ila mimi namuona yupo sawa kabisa shangazi. Wewe tu wasiwasi wako.
Kwa hiyo kwa sababu hana kazi ndio impelekee kwa vile? Wewe Kisiwa una kazi? Nyote nyinyi hapa hamna kazi. Kazi zenu ndio hizo hizo za kubangaiza. Umepata kibarua unafanya, umepata hichi unafanya, ndio mtoto wa kiume. Siku zote mtoto wa kiume hachagui kazi. Lakini hampasi kuwa vile. Ila nisikize nikwambie. Siku zote mficha malazi kifo humuumbua. Na nyinyi kama mnaficha malazi, endelea kuficha. Lakini ipo siku ukweli utabaki kuwa ukweli.
Amna shangazi. Yule yupo sawa, yani yupo sawa ninapokuambia. Yani ondoa shaka kabisa shangazi.
Ipo siku litakuja kuwa wazi. Kaendelee na shughuli zako.
Haya, baadaye shangazi.
Haya, sawa. Yaani watoto wa siku hizi, yaani wamezidi kuwa wasiri. Yaani wanajificha mpaka wanaficha na maisha yao. Kwani mkiwa wazi mtakuwa nini? Siku zote uhuru unamweka mpaka nakosea. Uwazi unamweka mtu huru. Unanifanya mpaka nachapia.
Blaza. Yaani umeshindwa kuficha hisia zako kabisa yani. Yaani mpaka shangazi anakuja kujua kwamba wewe haupo sawa.
Usitake kuniambia kwamba wewe umemwambia shangazi kwamba mimi niko hivi kwa ajili gani, si ndio? Umemwambia kwamba Jamila ndio ananifanya mimi niwe katika hali hii, si ndio maana yake?
Hapana, nilimficha. Nilimwambia tu una matatizo ya kikazi, ila sikumwambia ukweli. Hivyo hebu achana na hicho kitu brother. Kinakufanya uonekane dhaifu sana katika mtaa. Yaani kiufupi, yani mimi nakusikitikia sana. Jaribu kubadilika brother wangu.
Aha. Hapo sawa, nimekuelewa.
Nashukuru sana mdogo wangu kwa kuweza kunikingia kifua. Na kuahidi sitoweza kukuangusha hata kidogo. Na hata kama endapo shangazi labda ataniuliza chochote, basi nitamjibu tu, nitamwambia na matatizo yangu mwenyewe kwa sababu sina kazi, siko sawa.
Sawa. Ila hebu achana na haya mambo brother. Shangazi atakuita, mimi najua. Endapo shangazi atakuita, naomba unikingie kifua. Maana najua lazima akuite. Na umwambie vile vile ambapo mimi nimemwambia shangazi. Kama unataka mimi nionekane muongo, sawa.
Basi sawa, nakushukuru sana mdogo wangu.
Sawa, ila kuwa makini.
Shunda mwanangu,
Naam.
nimekuita hapa, nataka nijue tatizo gani ambalo linakusumbua katika nafsi yako. Alafu mimi ni shangazi yako. Shangazi siku zote anasimama kama baba. Naomba niambie ukweli mwanangu, maana haupo sawa. Au kuna kitu nimekukosea mwanangu?
Hakuna.
Na kama nimekukosea mwanangu, mimi nipo tayari mwanangu, nikuombe hata msamaha mwanangu.
Shangazi usifanye hivyo. Usifanye hivyo shangazi. Haujanikosea.
Kumbe nini kinakusumbua?
Shangazi, ukweli ni kwamba mimi kwa sasa ni kweli kabisa siko sawa. Na kitu ambacho kinanifanya niwe hivi si chengine bali ni hii hali ngumu ya kimaisha. Mimi sina kazi ya kueleweka shangazi, eh? Kwa hiyo nikitazama umri wangu unazidi kwenda, eh? Na ndoto zangu, matarajio yangu naona hayatimii. Yaani naona naishi maisha au maisha yangu kama yameganda. Sasa naanzaje kuwa sawa? Kwa hiyo ni hilo tu, wala hakuna jingine shangazi, hakuna.
Shunda, unanificha. Maana nimemwita ndugu yako, nimeongea naye, naye pia amenificha. Nikijua kwamba wewe ndio muhusika wa hili swala, labda utaweza kuniambia ukweli. Nawe pia hautaki kuongea ukweli, si ndio? Sikiza nikwambie, siku zote mwanangu, mficha malazi kifo kinamuumbua. Sasa basi, kama unanificha, endelea kunificha, lakini jua kwamba mimi ni mtu mzima. Naweza kumjua mtu kupitia taswira yake ya uso, kwamba una mambo kibao kwenye kichwa chako yanakusumbua, lakini hutaki kuniweka wazi. Sasa sikiza nikwambie, endelea kunificha, lakini jua kwamba mimi nimeanza kuliona jua. Ipo siku mtakuja kuniweka wazi.